Analia yule maskini. Maskini ya balaa. Aya, maskini. Ah, mwe maskini. Mwe wale maskini. Nenda kule. Mtoto. Mtoto. Eh? Wala simkimbilie. Mkimbilie. Mwe maskini.
Yangu naitwa Julita Conrad Mwalongo, ni mkazi wa hapa hapa darajani Sambili Mwaya kitongojini. Adha tunayoipata ni kubwa, ni kero kama unavyoiona hali iliyokuwepo toka mvua zimeanza kunyesha, watu wanavuka kwa shida sana, wengine wanabebwa migongoni kwa kutumia nini, yani watu wanambeba mtu kwa gharama, mwingine kwa 1000, mwingine kwa 2000, wa pikipiki hivi pikipiki kama mbili zimetumbukia hapa mtoni. Yani tuna kilio kikubwa juu ya hili daraja, hatuna hata namna. Tunazidi kumwomba tu Mungu azidi kuwaponya watu kama vijuzi au watu wawili walioenda na maji ni wageni, hawawezi hata kuogelea. Hilo ndio kilio chetu. Tunaomba Rais aweze kutusaidia. Ingewezekana kabla kutengeneza barabara angeweza kutengeneza hili daraja, kwa sababu daraja ndio kila kitu kuliko hii barabara. Barabara haina msaada sana kuliko daraja. Daraja ni la muhimu.
Jina ninaitwa Elizabeth Jeremia, ninatokea Matundasi. Ninaomba serikali ingeliangalia hili kwa jicho la huruma, kwa sababu pia tunao wanajeshi wetu ambao wako kazini na serikali yetu ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli iko vizuri kabisa. Kwa nini wasije hata wanajeshi ambao tunajua wanajeshi ni nguvu kazi? Wakitamka hata ndani ya, akitamka rais ndani ya masaa kadhaa barabara hii wanaweza wakatutandikia hata barabara ya watembea kwa mguu, ili gari za huku basi atakapovuka huyu mtembea kwa mguu, gari za huku zitampokea kwenda anakoenda, na atakapovuka pia upande wa pili atakanyaga kwa mguu, lakini zitakuwepo gari ambazo zinatoka zinaenda kule. Ninaomba kwa kweli serikali yetu itusaidie. Tunalia kuhusu hili barabara, tayari limekwisha kutuletea maafa makubwa. Sisi hapa tukiwa kama wana Matunda, si tunalia mheshimiwa pamoja na rais wetu atusaidie wapendwa. Tunakufa katika barabara hii, hatuelewi kwamba tutaishia wapi. Sisi ni wanadamu, umepatikana umeumwa ghafla, utashindwa hata kwenda hospitali, utapita wapi? Endapo unafika mto umejaa na inatakiwa labda ufike hospitali kwa matibabu. Tunaomba wapendwa mtusaidie.
Sasa nilikuwa naomba kama inawezekana, amri tu, serikali tu amri kwamba bwana siku tatu, kwa sababu pale hata nguzo nne wakifunga, tuache magari waenda kwa miguu tu. Mimi wananchi wangu wa eneo hili na eneo hili wanatumia daraja hili, wa huku wamelima kule, hawezi kubali mazao kama kule. Atakapolazimisha kuingia kwenye haya maji ndio watapotea. Na tujue kabisa wazi wanaokwenda hapa hawana hesabu, tunaowaona ndio tunaosema fulani kaenda, lakini wale ambao unajua wamelewa, wale wageni ni idadi haijulikani. Kwa hiyo ningeomba tu kwamba serikali iweke tu msisitizo. Na sasa hivi haya maji ndio bado, yani hapa ndio bado, hapa ndio yanaanza. Kwa historia, mimi na miaka 20 eneo hili nafahamu mtu jinsi ulivyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu kwamba serikali isikie kwa nguvu kwamba hapa iongeze amri ya kufanya kazi. Kama wao wataweza, basi wapake sikaveta zao hapa juu, wachukue sikaveta zao wazipange hapo mbili, wategeshe zikae, watu watembee waende ng'ambo pale, waende ng'ambo ya hapo. Ila hapo wataendelea kupita tu hata kwa usiku. Sijui hapa palindweje, mimi sifahamu. Haya, bado mto huku umekwenda ni mrefu. Napo watalindaje au vyombo vya ulinzi na usalama? Lazima tukue, ndio watakufa zaidi.
Sasa tungeomba tufanyie haraka hao Wachina. Hao Wachina watatuua, tuna watoto. Tutawaleje? Tutaishije? Tutaenda wapi na watoto? Tunaomba mheshimiwa tu atusikie, na mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa tunapiga magoti mbele yake. Atusikie wananchi wa Chunya, tunalia, wa Matundasi, wa Makongolosi wote. Tutaishi na watoto tukisema tuzunguke kule, nako njia ni mbaya. Na hii ndio njia kuu.
Majina naitwa Kimo John Choga. Binafsi kikweli, kwanza nianze kwa kusikitika kwamba adha hii ni kubwa, kwa sababu jambo la kwanza, huduma za kijamii kwa asilimia kubwa zimesimama. Zimesimama kwa sababu si wote wana uwezo wa kuvuka, lakini hata biashara binafsi tu kimsingi kwamba haziendi. Tatizo ni kubwa, na kama ambavyo nafikiri wengi tumesikia tayari, mpaka sasa hivi tuna maafa ambayo yametokea. Kuna baadhi ya watu ambao wameshakufa, jambo ambalo ni la kusikitisha sana. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu serikali kwa ujumla tunaamini iko hapa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa yuko hapa, basi tunaamini kwamba sasa Inawezekana kuna lolote ambalo linaweza likafanyika juu ya kuokoa adha.